Tuendelee kwa ajili ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha kujifunza, kitu cha tatu. Maandiko yanasema wakaitwa wanawali wa ule mji na nchi yote. Imagine, mfalme anataka mke, alafu anaita wanawali, mabinti wanawali, mabikira wote wa nchi nzima wamekusanyika kutoka maeneo mbalimbali. Tunaweza tukajaribu kwa hesabu ya kibinadamu, labda tuseme ni zaidi ya mabinti 100. Bwana asifiwe. Wakakusanyika zaidi ya mabinti 100 na wakakusanyika kwenye jumba la mfalme. Kwa nini? Maandiko yanasema kabla ya kupita kwa mfalme, nisikilize kwa makini, kila binti alikuwa anatakiwa aandaliwe kwa miezi 12 ili aonane na mfalme siku moja. Nisikilize kwa makini. Mabinti wakaingia kwa wasaidizi wa mfalme, wakaanza kuandaliwa kwa miezi 6. Wanasema walikuwa wanapakwa mafuta tu kwenye miili yao, ngozi iwe laini, Wawe na ngozi laini, wawe na ngozi ya kwenda kukutana na mfalme kwa miezi 6 ya kwanza. Kwa miezi 6 ya pili walikuwa wanatumia marashi ili wanukie vizuri. Kwa miezi 6 wanaogea marashi miezi 6, ili wakitokea hivi kusiwe na harufu ya mtaani katika nyumba ya mfalme. Umenisikia sawa sawa? Nisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kastori huwa kanachekesha. Unaandaliwa miezi 12 ili uweze kuqualify kwenda tu kufanyiwa interview. Unatakiwa ukae miezi 12. Interview ya kuwa malkia, miezi 12 ya kuandaliwa. Unanisikiliza vizuri? Tupo kwenye darasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikie, moja ya wakati mzuri ambao Mungu anautumia, Mungu anauthamini zaidi kwenye maisha ya mtu yoyote yule, huwa ni wakati wa kuandaliwa. Unapoona imeandikwa katika historia ya kawaida ya Ahasuero, katika ulimwengu wa roho ina maana yake. Katika nyakati za muhimu mno kwenye maisha yako ya kihuduma, ya kiroho, yoyote yale ulionayo ambayo unajua unaenda na Mungu, wakati wa kuandaliwa kwako una maana zaidi kuliko wakati wa kudhihirishwa kwako. Nikisema hivyo mnanielewa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Andika tafadhali, weka tu kumbukumbu. Utakapotafakari, Roho Mtakatifu ata pop up mafunuo ya kutosha ndani ya moyo wako. Nasema tena, mbele za Mungu, wakati ambao Mungu anautumia kukuandaa wewe una thamani kubwa zaidi kuliko wakati wa kudhihirishwa kwako. Kudhihirishwa ni rahisi kuliko maandalizi. Watu wengi wanafeli kwenye hatima zao kwa sababu huwa wanashindwa kwenye kuandaliwa. Kwenye maandalizi wanafeli. Kila mtu anayefeli kwenye maandalizi, wakati wa kudhihirishwa lazima atamess up. Ndio maana Sauli alikosea. Sauli hakuwahi kuandaliwa kuwa mfalme. Sauli alikuwa ni kijana anayefanya makosa mengi mno nyumbani kwake. Kosa la mwisho amelifanya likampelekea kukutana na Samueli, alipoteza punda. Mnanisikia sawa sawa? Hata punda wa baba yake wanapotea, punda wawili wanapotea. Anaenda kutafuta, ndo anakutana na mtumishi, anamwambia, bwana, kuna emergency hapa mbinguni, Mungu anataka mfalme na tumekuona wewe, acha tu tukutumie kwa muda. Wakampaka mafuta ya kifalme. Hakuwa ameandaliwa. Lakini Daudi anasemaje maandiko? Daudi tangu kabla hajajua kama yeye atakuja kuwa mfalme, tayari Mungu alishakuwa ni kijana ambaye anaishi maisha ya kiuongozi. Si mmesoma Biblia yako vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema alikuwa anachunga kundi la vikondoo vichache, kondoo wadogo wachache wa baba yake, lakini pamoja na uchache wao alithamini wale kondoo. Maharatosikabayata. Mungu akupe ufunuo kwa jina la Yesu. Pokea roho ya ufunuo kwa jina la Yesu aliye hai. Wakati kaka yake alipowapelekea kaka zake chakula kule vitani, kwa sababu wakati Goliati anatukana, kaka zake wanamwambia, wewe tunakujua una moyo mgumu, kwa nini umeacha wale kondoo wachache, lile kundi dogo la kondoo, umekuja huko ili utazame vita? Wewe una roho ngumu, tunakujua. Maana yake nini? Daudi alikuwa na vikondoo vichache, lakini aliweka moyo wake kuwalinda. Maandiko yanasema hata alipoona simba na dubu alikubali kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya kulinda kondoo wachache. Mungu alipomuona alijua huyu kijana ameandaliwa kuwa mfalme, anafaa kuwa mfalme. Naelewa vizuri. Ndio maana alipokuwa mfalme, Mungu anamwambiaje Daudi? Nimemwona mtu ambaye anasema nimemwona mtu ambaye amependeza moyo wangu. Na katika wafalme wote wa Israeli, mfalme pekee ambaye hajawahi kushindwa vita ni Daudi peke yake. Kwa nini? Maandalizi yake yalikuwa vizuri. Mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe.
Daudi alijiandaa vizuri kiasi ambacho hata Mungu alipompaka mafuta kabla ya Sauli kuondolewa kwenye kiti cha ufalme, bado maandiko yanasema Daudi aliendelea kumheshimu Sauli, ingawa alikuwa anajua kwamba roho mbaya kutoka kwa Bwana inamsumbua Sauli, na yeye Daudi roho ya kifalme iko juu yake, upako wa ufalme uko juu yake. Aliendelea kuwa mtulivu. Kwa nini? Alijua, aliandaliwa vizuri, aliandaliwa vizuri, alijua principles za kiuongozi. Huwezi kupata heshima ya mtu unayemdharau. Andika tu, utaelewa baadaye kwa jina la Yesu. Huwezi kupata heshima ya mtu unayemdharau. Kwa mfano, kama kuna mtu katikati yetu hapa unatarajia siku moja ukaja kuwa mchungaji, alafu unadharau wachungaji wako hapa, hutapata heshima ya kichungaji. Hautakuja kupata hiyo heshima. Nafasi yoyote ambayo unaidharau, mtu yoyote aliye kwenye nafasi ambayo unaidharau na unamdharau yeye, hutakuja kukaa. Mungu atakuinua hapo, hata kupeleka hapo. Hutapata nafasi ambayo hauiheshimu. Ila kila kitu unachokipenda na kukiheshimu, Mungu atahakikisha kinatokea kwenye maisha yako. Hiyo ni kanuni ya kiufalme na katika ulimwengu wa roho. Mnanielewa vizuri? Ndio maana wale marafiki zenu ambao mliwaona wanajipendekeza kwa matajiri, kuna siku watakuwa matajiri. Ukipenda matajiri utakuwa tajiri. Ukiwachukia matajiri utabaki kuwa maskini. Ukipenda waliofanikiwa utafanikiwa. Ukichukia aliyefanikiwa hautafanikiwa. Hautapata nafasi, heshima ama neema ya mtu unayemdharau. Hautapata. Amina, watumishi wa Mungu. Daudi aliandaliwa vizuri, akajua pamoja kwamba Sauli ameshakataliwa na Mungu, lakini bado amekalia kiti, akawa anamheshimu. Hata alipopata nafasi ya kumuua hakumuua, hakumuua, hakumuua. Kwa nini? Alijua kuna wakati wa Bwana kwa ajili yangu. Umeelewa sawa sawa? Mungu aliendelea kumwandaa. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona, unasoma hapa anasema mabinti wanaandaliwa miezi 12. Wengine hapa mngeshakata tamaa. Kwani huyo mfalme ana nini cha ajabu? Yaani sisi kututesa miezi 12 kisa tuna mambo yetu kibao ya kufanya. Mwingine angesema kwanza mimi na kazi zangu, sihitaji kuataa huo mshahara wa kifalme, na mambo yangu kibao ya kuyafanya. Angeachana. Miezi 12 unakula chakula cha kifalme, unapaka marashi, unaogeshwa, yani wanahakikisha ngozi yako inabadilika, wanahakikisha nywele zako zinabadilika, harufu yako. Miezi 12 kwa ajili ya kwenda kufanyiwa interview na mfalme ya kuwa malkia. Kila mtu ambaye Mungu anamthamini huwa anamwandaa. Mmenisikia vizuri? Wengi wetu tuko hapa, hata mimi ambaye niko mbele yako leo, wote tuko kwenye maandalizi. Kuna wakati wa kudhihirishwa kwetu. Bwana asifiwe. Lakini kule kudhihirishwa kwako kunategemeana na umeyafanya vizuri maandalizi yako kiasi gani. Moja ya advantage ambayo Esther alikuwa nayo, Esther hakuwa tu binti mzuri wakati ameenda kwenye jumba la mfalme kuandaliwa. Tayari hata malezi aliyokuwa nayo yalimtengenezea kitu kizuri ndani yake. Mahali alipolelewa palikuwa mahali pazuri. Ndio maana moja ya uhakika kwamba wewe utakuja kuwa mtu mkubwa baadaye ni aina hata ya kanisa linalokulea na mafundisho unayolelewa nayo yanamata kule unakoelekea. Maharatusika rakosatapahate. Asante Roho Mtakatifu. Mafundisho yanayokulea, misimamo unayopewa, mahali ambapo wakati mwingine utasukuma kufanya mambo ambayo yako inaonekana ni makubwa kuliko uwezo wako. Wakati mwingine utachoka, wakati mwingine utaona mbona kama vile kila siku mimi. Ni wakati wa kuandaliwa. Israeli Mungu alipowapitisha waliferi. Soma Biblia yako vizuri. Waliferi. Walipoferi akamwambia hamwezi kuingia nchi ya ahadi, lazima muandaliwe na mpite kwenye maandalizi. Akawarudisha miaka mingine 40. Kwa nini waliferi? Bwana asifiwe. Lakini kwenye Kumbukumbu sura ya 8 anawakumbusha, anawaambia sura ya 8 mstari wa kwanza na mpaka wa 3, anawaambia Kumbukumbu la Torati, anawaambia niliwapitisha jangwani makusudi, niliwaacha muone njaa makusudi, niliwaacha muone kiu makusudi, niliwatweza makusudi ili niyajue yaliyo mioyoni mwenu. Maana jangwa lilikuwa linawaandaa kwa ajili ya kuwamilikisha nchi ya ahadi. Lakini mlikuwa lawama, mnanung'unika mno, na hata mlipofika kuingia nchi ya Kanaani, kwa sababu hamkukubali kupita vizuri kwenye maandalizi, mkawaogopa Waanaki, mkawaogopa Wanefili, yale majitu mkayaogopa, mkaona mimi ni bure kuliko wale, wana nguvu kuliko mimi. Akasema mtarudi miaka 40. Mungu akijua maandalizi yako hayajakaa vizuri, utajikuta wenzako wanatoka nyuma wanakupita, wanadhihirishwa. Mnisikie vizuri, wanadhihirishwa. Unajiuliza, mbona mimi niko kila siku sidhihirishwi? Zingatia wakati wa kuandaliwa kwako.
Kuna mwingine Mungu atakupima kwenye namna unavyozungumza na watu. Kwa sababu wale wasimamizi walikuwa wakiwaangalia mabinti, wanaandika rekodi, wanavyoishi nao kila siku. Nani anafanya majukumu yake vizuri, nani anazingatia ratiba yake vizuri, nani msikivu. Ngoja niwaambie, kuna watu tunahangaika nao ndani ya kanisa kwa sababu hata kwa wazazi wao wanawasumbua wazazi wao. Roho Mtakatifu tusaidie. Kuna watu tunapata wepesi hata wachungaji kuishi nao kwa sababu wamelelewa vizuri. Hata kwa wazazi ni mtii. Wazazi kumwambia nenda, anaenda. Na mimi mchungaji kumwambia nenda, anaenda. Wazazi kumwambia usiende, haendi. Na mchungaji akimwambia usiende, haendi. Kwa nini? Amelelewa vizuri. Ndio tofauti ya Esther na mabinti wengi waliokuwa pale. Naongea na mtu hapa ndani. Kuna wengine hata mlipo hata sisi wengine tulikuwa hatukutwa hata shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mnaelewa vizuri? Hata walimu wanapata wepesi wa kumlea mtoto aliyeelewa vizuri nyumbani kwao. Si mnaelewa hiyo utumishi wa Mungu? Sasa kwa hiyo wakati wanaangalia rekodi ya mabinti, mabikira wengi wakaona Esther, maandiko yanasema Esther alianza hata wale wasimamizi walianza kumpenda zaidi kuliko mabinti wote. Kwa nini? Kuna mahali ametokea, amelelewa vizuri. Ndio maana hujachelewa. Kama hujawahi kuwa chini ya mtu, tafuta mtu wa kuwa chini yake, chini yake. Huwezi kutoboa kwenye maisha kama huna mtu unayemsikiliza. Please, hauwezi. Kama hujui, muombe Mungu akuonyeshe, lakini tafuta mtu utakayemsikiliza. Naongea na mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine sema mabinti wote, hey, njooni. Tafadhali msifanye moja mbili tatu. Wengine wanavumilia, basi wanajiibaiba, wanaandikiwa rekodi. Alipopita Esther akasema huyu ni msikivu kuliko wengine wote. Kwa hiyo na hakika mfalme alipoangalia rekodi ya Esther akasema mbona huyu amewazidi wote. Bwana Yesu asifiwe. Hawakukaa mwaka mmoja bure kwamba wanaishi anyhow, hapana. Kulikuwa na principle amepewa mle ndani katika jumba la kifalme. Bwana asifiwe. Kuna wengine waliziweza, kuna wengine walizishindwa. Naongea na mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zingatia wakati wa kuandaliwa kwako. Kuna wengine mtapimwa namna ulivyo kwenye kikundi ulicho nacho, utaangaliwa unamtii kiongozi wako kiasi gani. Mwingine kwenye praise yako tu ni jaribu. Utaona kila siku kuna watu wengine kama vile wale ambao hawajui chochote ndio wanapewa nafasi kuliko wewe. Wale ambao hawaelewi chochote ndio wanapewa kipaumbele kuliko wewe. Ukijiangalia, mbona mimi naweza, niangalie. Mwingine anaanza kuwa na kiburi, mwingine anaanza kukosekana kwa wakati kwenye ratiba. Bwana Yesu asifiwe. Unafeli kwenye maandalizi. Manzese B ni mahali pa kupita, sio mahali pa kudhihirishwa. Udhihirisho wako bado. Mnanisikia vizuri? Ukiweza kumaliza vizuri hapa Manzese B ama kanisa lote ambalo Mungu atakupeleka kesho, kesho kutwa, na kuhakikishia hautaaibisha wakati wa kudhihirishwa kwako. Kuna watu wengi waliomwaibisha Mungu wakati wa kudhihirishwa kwao kwa sababu wali skip maandalizi, wali skip maandalizi. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Miezi 12 inatumika kwa ajili ya siku moja. Imagine siku ilipofika ya kupita kwa mfalme, kila binti anapita, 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 anasema huyu hapana, huyu hapana, huyu hapana. Halafu alipopika Esther, maandiko yanasema Esther akampendeza mfalme. Mfalme akampenda Esther zaidi ya mabinti wote. Nielewe, imagine katikati ya taifa zima akosekane mtu, anapatikana Esther peke yake. Maandalizi yanamata. Naongea vizuri hapa ndani? Unajua maandalizi ya hey, Biblia inasema hivi, wakati Esther yuko kwenye jumba la mfalme kwenye maandalizi yale ya miezi 12, Mordekai alikuwa mara kwa mara akienda kwenye malango ya mfalme kwa ajili ya kumwangalia Esther anaendeleaje kule ndani. Esther alipata mlezi mzuri. Bwana asifiwe. Kumbuka jomba lake ni liombaji. So, tutaelewa baadaye. Ni mwombaji. Mmoja ya kitu muhimu katika kuandaliwa kwako ni maombi. Leo nimeweka audio pale kwenye group letu la kanisa, audio ya namna ya kuombea maisha yako ya baadaye. Bwana asifiwe. Yale maombi ambayo unayatumia sasa hivi huwa ndio yanatengeneza wingu la kibali kwenye siku ya kudhihirishwa kwako. Usisahau, usisahau, usisahau. Mungu wakati anamuona Esther anaishi na Mordekai, Mungu aliruhusu Esther aandaliwe kama binti ambaye siku moja atakuja kuwa mfalme. Bwana asifiwe. Kila mazingira unayopitia, kila mazingira unayopitia leo yanakuandaa kwa ajili ya hatima fulani iliyo mbele yako. Hakuna kitu kinachotokea kwenye maisha yako bure. Kila mtu ambaye Mungu amekuunganisha naye hapa kanisani ama pale ofisini ama pale nyumbani unapoishi sasa hivi, mahali popote unapokaa zaidi ya siku moja, kuna mtu amewekwa hapo kukuandaa kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Ishi na watu vizuri, Malizana nao vizuri. Maharatosika rabo sata rakosika bahata. Hivi mnaamini kwamba katika nchi yote ya Israeli wakati ule mpiga kinubi alikuwa ni Daudi peke yake? Hakuwa Daudi peke yake. Hakuwa Daudi peke yake. Lakini mnakumbuka yule mtu aliyempelekea taarifa Sauli kwamba kuna kijana mtaani mwana wa Yese nimemwona. Mnakumbuka alivyomsifia Daudi kwa mfalme? Alisema kwanza ni mzuri wa uso, pili anaongea kwa busara, ni hodari wa vita, ni mtu shujaa, ni mjuzi stadi wa kupiga kinubi, na Bwana yuko pamoja naye. Hizo ndio sifa za Daudi. Maana watu walipokuwa wanakutana na Daudi mtaani waliziona hizo sifa, kila mtu akawa anamjua Daudi ni hodari, sio mvivu. Hakuwa mvivu. Kuna wengine ni wavivu, mko hapa ndani. Asiwepo hapa, nakataa. Kama iko hiyo roho ikuachilie kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa mvivu, alikuwa hodari. Hakuwa muoga, alikuwa shujaa. Maandiko yanasema alikuwa ni mtu kijana lakini anaongea kwa busara. Maandiko yanasema alikuwa na hekima ya kibinadamu, alikuwa nayo. Kwa hiyo ulikuwa mkikaa hivi kwenye story mkimsikiliza yeye, zamu yake ya kuongea Daudi ilikuwa ikifika, busara, hekima inatoka kwenye midomo yake. Wakati ulipofika kudhihirishwa, Mungu akaruhusu mtu mmoja awepo wakati mfalme anatafuta mtu. Akasema, mfalme, kuna kijana mtaani watu tunamuonaga anapiga kinubi. Yule kijana ni ana busara akiongea, ni hodari wa vita, ni shujaa mno, ni mzuri wa uso, na Bwana yupo pamoja naye. Walijuaje kama ana Mungu Daudi? Hebu pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea hiyo neema iwe juu yako. Rako satapa. Watu wakakutambue kwa mema katika jina la Yesu. Watu wakakutambue kwa mema katika jina la Yesu. Kila namna unavyoishi na watu leo inakuandaa kwa ajili ya siku ya kudhihirishwa kwako. Kuna wengine wanakataliwa kwenye kudhihirishwa kwao kwa sababu hawakuwahi kumalizana vizuri na watu. Mimi huwa nasikiliza some of discussions. Watu wanapotafuta viongozi, sema yule fulani vipi? Yule hapana, yule hapana. Yule hapana. Unakumbuka siku ile? Unakumbuka siku ile alichokifanya? Unakumbuka siku ile alichokifanya? Unakumbuka siku ile alichokifanya? Sema hafai kwa kwenye nafasi. Mtu anakosa nafasi kwa sababu haishi na watu vizuri. Ana sifa mbaya. Wakasema miezi 12 mtu hawezi kujificha ndani ya miezi 12. Na ndio hapo tunasema kwamba hata vijana tunapojiandaa na uchumba, tunapokuwa kwenye uchumba ushapata mtu. Ujinga wa kukesha mnapigiana simu ni utoto. Unanisikia vizuri? Bwana asifiwe. Ni kipindi cha maandalizi. Ni kipindi cha kuangalia huyu mwenzangu ana qualifications za kuwa mume, huyu mwenzangu ana qualifications za kuwa mke kweli. Wewe ulivyo na ujinga unakesha kuomba vocha. Nitumie vocha. Banda limeniishia baby. Baby, banda limeniishia. Ujinga mtupu. Ukitumia vocha macho yako yote yanapofuka. Huoni mapungufu, huoni ujinga alionao huyo mwenzako. Mna siku ya ndoa mkishaoana miezi mitatu ndo unaanza kugundua, sikujua huyu mtu kama yuko hivi. Yaani pastor, niombee ndoa yangu. Hatukuombei. Huwa tunacheka sema Mungu akunyooshe vizuri kwanza, alafu tunakuombea rehema baadaye. Bwana asifiwe. Dunia imetufundisha kinyume na Biblia. Biblia inatuelekeza wakati wa uchumba ni wakati wa kuangalia huyu mtu familia yao ikoje. Umenisikia vizuri? Unaolewa na nyumba ya watu, malezi yao yakoje, amelelewaje huyu mtu? Umenisikia vizuri? Wakati wa uchumba tu anaanza kumwambia sitaki masuala ya kukaa karibu na watu, sitaki masuala ya kukaa. Unaanza kumuona mapema, hey, unajua okay. Sasa ulivyo mjinga, moyo umejaa mapenzi, akikukemea sema baby wangu ana wivu sana. Anakufinya, anakupiga makonzi. Sema, yani baby wangu akikasirika ananipiga makonzi, lakini Mungu ni mwema, nampenda hivyo hivyo. Jinga kabisa. Unaona red flag, unaruhusu hisia zifunike reality. Umeelewa nilichokiongea? Unaruhusu hisia zifunike reality. Baadaye unasema lakini mbona ameokoka? Mbona yuko ndani ya kanisa? Alikuja kutafuta tu mtu mjinga mjinga ndani ya kanisa kama wewe, na amekupata na ujinga wako. Yaani tangu mume wangu anioe amebadilika. Sasa ameshapata alichokitaka. Ameshapata mjinga mmoja ndani ya kanisa. Eti mimi na no, wakati wa ile miezi 6 kabla ya ndoa ni wakati wa kujiuliza huyu mtu ametokea wapi. Unamwangalia, anaomba kweli? Mwambie siku moja, hebu naomba mtumishi wa Mungu, naomba leo tuombe kwenye simu. Sio kila wakati tunapiga simu lisali zima, umelalaje? Umeamkaje? Hivi baby, wewe ukilalaga unakoromaga au koromagi? Eti ndio mnaulizana haya. Miezi 6 unauliza unakoroma? Unakoroma? Lakini haina shida. Mimi hata mtaki koroma. Unajua nyinyi wanaume huwa wanachekaga sana.
Mnajua ujinga wenu. Na mimi najua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, ndo story za miezi 6, alafu pap, maandalizi ya harusi yameanza. Pap, umeshaingia ndani. Unasema, hey, mbona huyu ana hasira? Binti umekuta binti akiwa na hasira hadi TV inapasuka. Akikasirika TV yenyewe inaogopa, inafanya pa. Mungu wangu, tunakuona unakesha kanisani, tunafikiri ndoa imekupa uamsho, kumbe ndoa inakunyima usingizi. Mnaelewa vizuri? Ah, huyu mtumishi tangu aoe anakesha, unakimbia vita. Na Mungu awarehemu kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Mungu akurehemu. Tumia wakati vizuri. Kuna wakati wa maandalizi ndio huo. Mpime wakati kabla hamjaoana. Na usiogope kugairi, hata kama tayari ni siku ya sendofu, gairi. Kuna kitu umekiona kibaya, gairi. Tuseme huo siku ya sendofu ndugu zangu ataaibisha, nitaaibisha. Hakuna swala kuaibisha hapa. Maisha yako ni ya muhimu kuliko kitu kingine chochote kile. Umeelewa sawa sawa? Kijana mmoja siku ya send off akamwona binti. Send off ya binti. Send off binti anafanyia send off. Yeye alikuwa kama wale wengine ambao tuko humu ndani tumechelewa kuoa. Kwa hiyo ndugu akaanza kumpush sasa. Oa, oa, oa bwana wewe Mchaga. Unajua Wachaga hawapendi watu wachelewe. Oa, oa, oa. Akasema basi kwa ndugu ametaka, ngoja niwe. Akapata kabinti. He, siku ya send off binti akaanza kucheza bwana kwenye send off. Binti anakata viuno mbele ya wakwe vile, yani ile michezo ya aibu. Kijana hata akasema, akamwambia mimi namwacha. Baada ya sherehe kuisha, mimi namwacha. Mmeona choka anakifanya pale ukumbini. Ndugu na upumbavu wakaanza kumwambia wewe usituaibishe. Nakwambia sio tumesha kwamba usituaibishe, sisi harusi tu. Kumbe kijana watu ni Mungu anamsemesha bwana. Umeelewa vizuri? Hata kama ni siku ya send off, ukiona kitu kieleweki nasikia oh, amepiga bia siku ya send off, amelewa, anasherehekea. Kuna yani wewe umepata mchumba ambaye akifurahi sana anasema anaenda kunywa bia akifurahi sana. Ila ulikuwa hujui na yuko naye ndani ya kanisa. Na anasema hii mtumishi, kwani wewe ushawahi kutumia bia? Mimi niliwahi kutumia zamani. Unajua huyo umeokoka, maongezi ya bia yanaingiaje kwenye uchumba? Mnanisikia vizuri? Alafu akili haikujii. Mwingine anakudodosa dodosa. Hivi huwezi kuja nyumbani kwangu? Njoo bwana siku hata mtembelee nyumbani. Nakwambia hilo wazo hata kama ameliongea kwa juu juu kiasi gani, kuna kitu kiovu kiko ndani ya moyo wake amekikusudia. Kama utani, njoo bwana nyumbani kwangu. Awe njoo tu, hamna issue. Hata ukishaona hilo tu, mkaka mwenye hofu ya Mungu kweli hawezi kugusia kitu kama hicho cha kuja nyumbani moyo peke yenu wawili. Haiwezekani. Kuna kitu kiko ndani ila anaogopa kukuambia. Sasa wewe umeshafunikwa na mahaba, nampenda. Akinipigia simu nikisikia tu sauti yake. Nikisikia tu sauti yake, yani mimi moyo wangu. Alafu uwe hapa. Chinga kabisa. Mnavyoniangalia mtafikiri hamna hatia. Mungu awarehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kipindi cha maandalizi kina umuhimu kuliko wakati wa kudhihirishwa. Zingatia wakati wa maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wengi mko hapa Manzese mnaandaliwa. Vile unavyomalizana na viongozi wako wa idara, viongozi wachungaji, wazee wa kanisa, inaamua wakati wa kudhihirishwa kwako nini kitokee kwenye maisha yako. Sasa unaishi Manzese kama vile ndio umemaliza. Sio kweli. Usikubali hayo makosa. Ndio maana ukiona mchaka mchaka ratiba zangu mimi siishi, siendani na mood ya Manzese B. Manzese B labda watu wanachoshwa. Bwana tumeomba tumechoka. No, mimi najua ninachokitengeneza. Hapa ni mahali pa kupita tu. Unanisikia vizuri? Kama una hatima kubwa, kuna lazima tuione sasa hivi. Nanisikia vizuri? Naongea na mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko Manzese B umeshafika. Ah, mimi nimeridhika. Mimi ni mtumishi hapa. Ah, no, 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 no. No, no. Tumia wakati vizuri. Nimesema tumia wakati vizuri. Kuna siku ya kudhihirishwa kwako. Lazima udhihirishwe ukiwa na misuli ya kutosha ya ku maintain hiyo position. Amina. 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 Miezi 12 waliandaliwa kwa mafuta. Na hapa huwa nasema naomba niguse kitu cha mwisho. Wakati wa kuandaliwa, wakati unajijenga kwenye maombi, wakati unajijenga kwenye kumwamini Mungu kwamba siku moja utapanda viwango. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Ongeza, ongeza, ongeza ubora wako. Ongeza, jiongeze katika ubora.
Nikisema hivyo unanielewa watumishi wa Mungu? Ongeza ubora wako. Unaweza usiwe na nguo nzuri sasa hivi, lakini basi jua hata namna ya kuvaa vizuri, hata tu uwe na knowledge ya kuvaa vizuri, uwe nayo. Mimi mara ya kwanza naanza kuambiwa pastor, kuna evening dress, naambiwa kuna evening dress na kuna night dress, mavazi ya usiku na mavazi ya jioni. Bwana asiwe. Mimi nilikuwa sijui. Kumbe kuna mavazi ya kila occasion. Ukiwa unaenda kwenye mikutano ya kiofisi kuna mavazi yake. Ukiwa unaenda kwenye mikutano ya kama hivi mimi ninavyosimama mbele ya watu, kuna namna ya kuvaa, hata rangi za kuvaa unaposimama mbele za watu. Hiyo elimu uwe nayo. Kama kweli unajua kuna mahali unaelekea, lazima uwe bora. Huo ndio maana ya kuwa na ubora. Naongea na mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye ndoa, ukishaolewa, ukishapata ndoa, utakuwa na uwezo wa kummenta mtu mwingine ambaye anajiandaa kuingia kwenye ndoa. Utakuwa na elimu na knowledge ya kumsaidia mwingine anayejiandaa kuingia kwenye ndoa. Au utaingia kwenye ndoa na ujinga. Unachojua wewe tu ni kumpikia mume ama kumpa pesa mke peke yake. Huwezi hata kumshauri mtu kwa habari ya ndoa, kwa sababu hata wewe haukufanya maandalizi yoyote kabla ya kuingia kwenye ndoa. Imetokea tu neema. Unasema mwingine anashukuru hapa, anasema yani ni neema tu, ni neema kweli kweli. Nikisema hivyo unaelewa ninachomaanisha? Yaani kama vile ameangukiwa tu na jiwe linaitwa ndoa, akajikuta yupo kwenye ndoa tayari, hajui chochote. Kaka, watu wanaumia humu ndani, dada, watu wanateseka. Amepata kiumbe ndani ya kanisa lakini hakijui, hakina knowledge yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Uwe bora. Unaamini siku moja utakuwa kwenye ndoa? Kuwa bora. Fuatilia mafundisho ya ndoa yote ya kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia vizuri. Sio haya mafundisho wanaokuambia. Na kuna mafundisho yanaendelea siku hizi ya kipepo, yanawafundisha watu. Unaangalia mafundisho yanayofundisha masuala ya ngono ya wanandoa. Achana na hayo mafundisho. Wewe kuna mahali unatakiwa uishie ambaye hujaolewa na ambaye hujaoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata usivutiwe na hivyo vitu, vikatae kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunafundishwa kinagaubaga. Bwana apewe sifa. Naongea na mtu hapa ndani. Tengeneza ubora. Be excellent. Unaamini utakuwa mwimbaji mzuri? Unajiandaaje? Tukikusimamisha miongoni mwa watu 100 waimbaji wenzako, ni nini ulichonacho wewe cha tofauti katikati yao? Achana tu na upako peke yake, lakini pia katika ujuzi una kitu gani kizuri? Katika ujuzi, katika ubora, katika ujuzi. Nikisema ujuzi unanielewa. Katika ujuzi ulionao, katika ustadi kwenye uimbaji, wewe ni stadi wa kitu gani? Kwenye upigaji wa vyombo, wewe ni stadi wa kitu gani? Bwana asifiwe. Ubora unamata kwenye wakati wa kudhihirishwa kwako. Ubora. Daudi alikuwa stadi wa kupiga kinubi, alikuwa mtaalamu wa kupiga kinubi. Bwana Yesu asifiwe. Manake alikuwa na mazoezi, alikuwa anafanya mazoezi. Mimi nawaambia watumishi wa Mungu, hata kama wewe hujui kutembea kivizuri, hadi kutembea watu wanajifunza. Sio kila mtembeo unatembea nao tu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutembea. Kuna namna ya kutembea. Mnanisikia watumishi wa Mungu? Amjui. Kuna namna ya kutembea. Kuna namna ya kukaa kwenye kiti. Umenisikia? Kwenye kiti unapokuwa umeenda, hata ukitoka kukaa na watu kwenye kiti ukaeje? Hauwezi kuniambia umealikwa na rais kwenye kiti unakaa tu anyhow kama wengine mlivyokaa hapa ndani. Bwana asifiwe. Unakaa tu anyhow, niambie mheshimiwa. Mnanielewa vizuri? Jua hayo yote yanamata kwenye kuinuliwa kwako. Kwa sababu kuna mwingine hujui ni lini utapata mwaliko wa kuingia Ikulu. Na mwingine unajui hata ukiingia Ikulu, rais akisema nani Timos, tell me, niambie. Hujui akisema mheshimiwa kaniambia nimwambie nini? Nishazoea akiniambia jeli niambie, namwambia oya mwanangu, sasa hivi mambo jana Yanga umesikia, utaongea masuala ya Yanga. Umeelewa? Sasa ghafla Ikulu inakuita, njoo hapa, happy njoo. Mheshimiwa Samia anakwambia hebu niambie binti yangu. Unaanza rapa pa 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 pa. Huna cha kuongea. Kwa nini? Hujawahi kuyatumia maandalizi yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hujafanya maandalizi mazuri. Naongea na mtu hapa ndani. Bwana asifiwe. Alipoitwa yule binti wa Herodia, katika watu ambao wananikera kwenye Biblia ni kale kabinti ka Herodia kale, binti wa Herodia. Yule binti aliyeitwa na mfalme anaambiwa niombe hata nusu ya ufalme. Baba yake anamwambia nipa ni mwanangu, hata nusu nitakupatia. Au niombe chochote. Mjinga anamfuata mama, eti mama niombe nini? Mama mwenyewe kakuta kama mama kana roho mbaya. Kama mama kajinga. Hebu Mungu awarehemu. Mama wengine Mungu awarehemu kwa kweli. Watu wengi wamelelewa na watu wa ajabu. Bwana asifiwe. Yaani mama, binti yako amepata fursa ya kubadilisha maisha. Unamwambia omba kichwa cha Yohana.
Anaangalia chuki alionayo baada ya kuangalia future ya mtoto wake. Na kuna watu mmelelewa kwenye mazingira haya, jifungue kwenye maombi. Kuna mama amekulea wewe, ni ugomvi tu na majirani zenu, sio? Unaelewa vizuri? Ndio maana hata majina mliopewa wengine ni majina ya chuki na majirani. Mnajua? Hamjui? Wewe mtoto anaitwaje Siwema? Mtoto anaitwaje Siwema? Mnajua maana yake ni nini? Si wema. Mama ana chuki na watu, kwa hiyo akimzaa mtoto anampachika jina kulingana na kuwakomoa watu. Si unaelewa vizuri? Sio kila mzazi alikuwa na hekima ya kulea watoto wake. Sasa tumelelewa kwenye mazingira tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine umefundishwa, umelelewa kuwachukia hadi ndugu zako wakitembelea nyumbani kwenu. Mnachukia ndugu wakitembelea. Sasa unaolewa na mheshimiwa, unaolewa na mwanaume ambaye ana watu wengi wanaokuja nyumbani kwake, ama unaoa binti ambaye au kwenye familia ambayo baada ya kuoa watu mnatembelewa sana. Malezi yale yataanza kuchipuka wakati wa ndoa. Sema, yani ndugu zake kila siku anakuja nyumbani, wanamaliza tu vyakula. Ndugu zake kila siku anakuja nyumbani. Unachukia ndugu wa mume wako, unachukia ndugu wa mke wako. Nikaambiwa mtu mmoja, wakija ndugu wa mume wake alikuwa anafunga hadi fridge na kufuri. Bwana Yesu turehemu, walio humu ndani waepushe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Malezi mabaya. Sasa ukishajigundua, jitathmini na wewe mwenyewe. Jua mimi kwa kweli kuna kitu sikufundishwa vizuri. Umenisikia vizuri? Kuna familia za watu wamefundishwa kufanya biashara wakiwa wadogo. Wewe labda wazazi wako wamelelewa kwenye familia ambayo wazazi hawajakutrain kufanya biashara ukiwa tangu mdogo. Jua kuna kitu kimepungua, unaanza kujifanyia kazi, unajitrain mwenyewe. Lakini unaishi kama vile kitakachotokea ndio kitakachotokea. Hapana. Hayo sio maisha mazuri. Hapana. Lazima ujitathmini. Nilimuuliza mtu jana au juzi, nikamwambia nini kimepungua kwako? Alikuwa hajajiandaa na hilo swali. Nikamuuliza wewe udhaifu wako ni nini? Alikuwa hajajiandaa na hilo swali. Mtu mmoja. Baada ya Yesu asifiwe. Kama mimi lazima nijue weakness yangu ni nini. Lazima ujue weakness yako ni nini. Kama mimi nitakaye muoa ajiandae kwenye hili, ajipange kwa kweli. Na changamoto nalo. Kwamba kufua mimi ni tabu, nimesema kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ujijue. Bwana asifiwe. Mimi ni dada lakini kikweli hapa nimekuja kanisani ila nilivyoacha chumba changu, kama nikimpata mgeni wa ghafla saa hizi nitamwambia asubiri nje kwanza. Tunajijua tu mimi kwa kweli mimi ni mvivu kwa ajili ya ujijue. Kwa sababu la sivyo ndio nasema ananionea, ananionea mimi tu, uonewi. Kuna kitu ambacho watu wakikiona kimepunguka kwako. Jijue. Know yourself, jijue. Na ujue mimi nguvu yangu iko hapa. Mtu akinipa hiki kitu nitamuonyesha nilivyo mzuri. Mtu akinipa hii nafasi nitamuonyesha nilivyo mzuri. Lakini hapa siwezi. Unajijua. Ndivyo tunavyokuwa bora. Naongea na mtu hapa ndani. Naongea na mtu hapa ndani. You must know your weaknesses. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye yuko 100% perfect. Hakuna, hakuna. Una udhaifu uko nao. Una udhaifu uko nao. Sasa mwenye kiburi ni mtu ambaye akubali kwamba kuna kitu huwa ni dhaifu na wenzake huwa wanakwazika kwa hicho kitu. Akiambiwa anakasirika. Kila siku ni mimi tu, kila siku ananiambia mimi tu. Sasa kama kila siku kuna kitu kile kiko sawa, haiwezekani watu sita wote wanakusingizia. Una nini mpaka wakusingizia? Unajua wakati mwingine ukisema watu wanakuchukia, jiulize, una nini mpaka watu wakuchukie? Una nini yani cha kuwatishia watu mpaka kuchukie? Hela huna. Umeelewa vizuri? Maisha huna. Alafu watu wakikurekebisha sema wananifuatilia fuatilia, wakufuatilia for what? Tumia wakati wa kuandaliwa vizuri. Nimesema tumia huu wakati wa kuandaliwa vizuri. Kwenye kudhihirishwa mbele ya mfalme, wakati unaozingatiwa sana ni wakati wa maandalizi yako. Tumia wakati wa kuandaliwa kwako vizuri. Leo umelala njaa, ujue Mungu anakuandaa. Umenisikia vizuri? Useti sio kwa sababu umelala njaa leo, jana umekosa hela, pesa imechelewa, baba amechelewesha pesa, unaanza kuingia kwenye madeni. Utampa madeni mke wako ama mume wako, utamuingiza kwenye madeni. Umeshindwa kuvumilia siku moja. Mmekaa kimya hapo, limewahusu. Limewahusu. Kisa siku moja tu umepungukiwa, umeingia kwenye madeni. Umepungukiwa siku mbili, umeingia kwenye madeni. Umechelewa kupata fedha za sale, za praise, za kwaya, umekopa hela. Mpaka leo unadaiwa, unakumbushwa, mtumishi, mtumishi. Kuna simu ukiziona huzipokei. Mtumishi, mtumishi. Sema, wewe nawe unanisumbua bwana, nimekwambia nitakupa. Tumia wakati wa kuandaa kwako vizuri.
Tumia wakati wa kuandaliwa kwako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huu wakati ni wa muhimu mno kwenye maisha yako. Mmenisikia vizuri? Unafanya kazi mahali, hiyo sio kazi ya ndoto yako, hujafikia kwenye hatima yako, ujue Mungu anakuandaa. Malizana na wafanyakazi wenzio vizuri, sawa? Uwe mwaminifu kwa hao wateja unaokutana nao leo, malizana nao vizuri. Kuna mteja mmoja tu unaweza kumalizana naye vizuri akakumbuka baada ya miaka 6 ijayo. Nakwambia atakukumbuka na atakupa kitu kizuri. Atakupa fursa ambayo hutaisahau maisha yako yote. Ndivyo tunavyoishi, ndivyo Mungu anavyoinua watu. Naongea na mtu hapa ndani, naongea na mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unamalizanaje na watu? Kuna wengine Mungu amekupitisha, unalelewa na mama na walezi tu, au mama wa kambo, mama ambaye si mama yako aliyekuzaa. Mungu anakuandaa. Kuna mahali Mungu anakuandaa, usimchukie bure. Mmenisikia vizuri? Kuna mahali Mungu anakuandaa, sio bure. Kuna wengine mmelelewa kwenye watu ambao kidogo ni wabishi, wagumu, wakorofi. Mungu alikuwa anakuandaa. Naongea na mtu vizuri hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuandaa atahakikisha wakati mwingine atakupeleka jangwani, wakati mwingine atahakikisha anakupeleka mahali ambapo hakuna chakula, atakupeleka mahali ambapo unasema wananitesa, wana